Wenzetu wa Kenya wale ni masuala ya kikabila. Yaani wenzetu wa Kenya wale hata ukiangalia wagombea wao, hebu angalia trendi kuanzia rais wa kwanza mzee wetu Uhuru Kenyatta alikuwa Mkikuyu. Leo angalia rais wa pili alikuwa Mkalenjini, lakini angalia rais wa tatu Mwai Kibaki alikuwa Mkikuyu. Angalia rais wa nne aliyefuata alikuwa Mkikuyu, Uhuru Kenyatta. Manake Wakikuyu watatu, Mkalenjini mmoja. Lakini muangalie Ruto leo, Ruto ni Mkalenjini. Lakini hata ukiangalia ugombea wao wenza, ukimwangalia Raila Odinga alimsimamisha mgombea mwenza Martha Karua, ambaye Martha Karua ni Mkikuyu, lakini Raila Odinga ni Mjaluo. Nitawaambia hapa tathmini kwa nini wanafanya hivyo. Lakini muangalie huyu Ruto, naye alikuwa yeye Mkalenjini, lakini amsimamisha Mkikuyu ambaye alikuwa makamu wake wa rais, Gachagua yule ambaye ni makamu wa rais sasa hivi. Kwa hiyo kwa nini wanafanya hivyo? Ukiangalia tathmini ya Kenya, Wakikuyu ni asilimia 17 katika watu milioni 54, Wakikuyu ni asilimia 17, ndio wa kwanza. Lakini kinachofuata pale Kenya, Waluhya ambao wanafuata ni asilimia 14.3, ambaye Waluhya ndio huyo Gachagua. Lakini ukifuata Wakalenjini ambao ndio sasa hivi wamekuwa wanapokezana urais na Wakikuyu. Yaani anatoka Mkikuyu anaenda Mkalenjini. Wakikuyu watatu, Wakalenjini wawili. Wakalenjini asilimia 13.4. Wakati Wajaluo ni asilimia 10.7, Wakamba ni asilimia 9.8, wa Somalia asilimia hayo wengine na others ambao ni asilimia 8 point ngapi, ni makabila madogo madogo. Lakini leo tukiangalia ile Kenya, kinachotokea pale ile Gen Z ni vijana wa Kijaluo wanaenda kwa ajili ya kumpigania baba yao. Yaani leo ukisubiri watu wa Tanzania, sisi wa Tanzania hatuna ukabila. Ndio maana ukimwangalia kuanzia rais wa awamu ya kwanza hatujui hata kabila lake sisi, ila tunajua alitokea mkoa wa Mara. Ukiangalia rais wa awamu ya pili hatujui kabila lake kabisa, Mzee Mwinyi.